Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amekabidhi gari mpya chapa ya Range Rover Discovery yenye thamani ya shilingi milioni 100 kwa Sheikh wa Mkoa wa Arusha Shaban bin Juma ili kuweza kumsaidia kwenye shughuli zake za kidini mkoani humo. Mheshimiwa Paul Christian Makonda amekabidhi gari hilo muda mchache baada ya kumalizika kwa sala ya Ijumaa kwenye msikiti mkuu wa Bondeni jijini Arusha Oktoba 25, 2024, akiwataja viongozi wa dini kama msingi mkuu wa amani na utulivu unaoshuhudiwa kote nchini Tanzania. Kwa upande wake, Sheikh Shaban bin Juma baada ya kukabidhiwa gari hilo amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa Watanzania, akimwombea heri Rais Samia pamoja na wasaidizi wake katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Elia Jackson Lupembe, News Update Media.
Huyu baba yetu na shehe wetu wa mkoa, inawezekana nyinyi mnamuona ni wa kawaida, lakini kwangu mimi Makonda ni mtu mwenye baraka, na kwa imani yangu viongozi kama hawa wakikunenea mema, mambo yako yanafanya nini? Alikuja siku moja pale ofisini. Alivyokuja pale, tulipomaliza kuondoka, katibu alikuwepo. Nikamwambia baba nikusindikize. Tukawa tunatoka nje. Sasa kila tukitoka nje namuuliza baba, umepaki wapi gari? Ananiambia bwana iko pale nje. Nikamwambia mzee, wewe ukija hapa ni kwako. Hutakiwi kupaki kwingine, unapaki pale mwanao anapofanya nini? Tukaenda mpaka tukatoka kwenye geti la nje. Na itafuta gari sikufanya nini? Mwishowe nikamwona baba anahangaika kupiga simu. Leta huku gari, leta. Alivyoleta ile gari, nilivyoiona moyo wangu uliingia huzuni. Nikasema moyoni mwangu, kiongozi wangu wa mkoa ninayempenda na kumheshimu kwenye hadhi kama ya shehe wa mkoa, hii gari itakuwa ndio ya mwanzo na ya mwisho kuitumia. Takbir. Nikasema kwa kuwa mimi sina pesa, lakini ninaye Mungu anayeweza kuniwezesha, nikaitumia nafasi nilionayo, nikapiga simu mahala. Mnajua nilipiga simu wapi? Nikampigia simu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikamwambia amekuja shehe wangu wa mkoa, moyo wangu umehuzunika. Vikija vikao vya viongozi wa dini wakija hapa wanapanga magari yao makubwa makubwa. Shehe wangu wa mkoa anakuwa mnyonge. Mimi sikubali mama awe mnyonge mkoani kwangu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia akasema, hivi viongozi wa dini wewe mtoto nawapenda eh? Nikamwambia mama, nawapenda kama ambavyo wewe unavyowapenda. Akasema kwa kweli hata amani tulionayo viongozi wetu wa dini wana mchango mkubwa sana wa kuhakikisha nchi yetu ina nini? Ina amani. Akaniambia fanya kama moyo wako utakavyo, nami nakubariki. Sijakaa sawa, siku ya pili akapatikana kijana akaniletea pesa. Kwa leo nimekuja hapa msikitini, msikiti wetu mkuu Bondeni, kumkabidhi baba yangu na shehe wangu wa mkoa gari lake atakalokuwa analitumia kama mali yake ya usafiri wa kufanya shughuli zake. Kwa namshukuru sana Daktari Samia, angalau na mimi amenipa pumziko la moyo ya kwamba nilichomuomba yuko mtu anayemwamini na ni ndugu yangu nayempenda, akamtuma akasema, hebu fanya kazi na Makonda, nataka kuona shehe wa mkoa wa Arusha amepata gari ambayo Makonda anaitamani.
Ee Mola wetu wa haki, sisi waja wako tumesimama hapa kwa furaha na kwa upendo kwa ndugu yetu Makonda, muondolee vikwazo vya kikazi anavyokutana navyo. Ee Mola wetu wa haki, tumesimama hapa kwa upendo na furaha, muondolee vikwazo vyote vya kikazi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote aliowateua awape nguvu kuweza kuitetea nchi yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.